Semaji la timu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuzungumza mengi na kuongea na baadhi ya watu mitandaoni na kusema kwamba haya yawi sasa yamekuwa wale ambao watu walikuwa wakiwaona vinara sasa hivi wanabomolewa na timu ndogo ndogo. Hayo maneno yamewachoma na kuwaumiza wachezaji baadhi na baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga. Ahmed Ally amekuwa ni mtu wa masahara siku zote, haswa kwa upande wa timu pinzani ya Yanga, kwani wao walikuwa wakichekwa wakipitia vipindi vigumu sana na watu walikuwa hawawathamini na kucheka sana klabu ya Simba, lakini safari hii bwana, moto umehamia kwa klabu ya Young Africans, klabu ambayo inaonekana ni klabu kubwa na inafanya vizuri mno, na ukiangalia kuna michuano ya kimataifa. Kama klabu hii itaendelea kufanya hivi, basi tujiandae na kuona kwamba klabu ya Yanga inaenda kupigwa mabao mengi sana, ikiwa ndani tu na klabu za nyumbani inapigwa na klabu ndogo. Sasa inakuwaje mchezo unaofuata, michezo wa kimataifa itaenda kufanya nini? Lakini tusichukulie poa, kwa sababu kutereza si kuanguka, Waswahili wanasema. Lakini kwa klabu ya Yanga tunavyoifahamu, kwa sababu strengths, strategies pamoja na mifumo bado ipo madhubuti, isipokuwa tu bahati mbaya ndogo ndogo ambazo zinatokea kwenye soka za kila siku. Sasa tusiwe kama tunailaumu sana timu ya Young Africans, lakini kwa upande wa Ahmed Ally, kama tunavyojua yeye ni shabiki mkubwa sana wa timu yake ya Simba, ambapo anafanya kazi ya usemaji, lazima atazungumza vitu vingi sana, na ndio maana ameweza kuichana klabu ya Yanga kusema kwamba maneno mengi mwisho wa siku mbele kiza kiko wapi sasa? Hayo ndo maneno ya Ahmed Ally kwenda kwa timu ya Young Africans. Tunajua rafiki yake wa karibu Ally Kamwe yamemkuta mazito, mdomo haufunguki kama amemeza maandazi ya moto. Sasa hayo maneno unaambiwa mambo yako on fire, mambo yako mukidi mukide. Upande wa Simba tunatarajia kuona mechi za Simba, tuone mambo yatakuwaje kwa upande wao, kwani Young Africans wameshaanza kudevera devera. Sasa sijui kwa upande wao itakuwaje, basi tushuhudie mtanange ujao wa klabu hizi itakuwaje. Wachezaji wengi wamejipanga. Kwa upande wa Simba tumeona wachezaji wao wako vizuri, kwa upande wa Yanga pia wachezaji wako vizuri. Hivyo basi katika mipira kuna kuaga na mambo ya mpira kudunda, yani mpira kurudi kinyume nyume. Sasa tusubiri tuone na Young Africans wao mechi ijayo itakuwaje, lakini pia kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi watapambania vipi kuhakikisha kwamba wanairudisha timu yao kwenye top, kwa sababu iliporomoka. Sasa hivi ni time na muda muhimu wao kuweza kuipambania timu yao kuweza kurudi katika heshima kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu.